Kwanza nitoe shukrani zetu za dhati kwa waandaaji wa tamasha la mwaka huu. Tunaona mwitikio ni mkubwa, na sisi kama TCB Bank tuliona ni muhimu pia nasi kushiriki katika tamasha hili. Mathalan siku ya leo ambapo theme ni siku ya utalii. Kwetu sisi TCB Bank sekta ya utalii ni muhimu sana, kwa sababu sisi tunapotengeneza mpango mkakati, lakini tunavyoandaa pia bajeti yetu ya mwaka, tunaangalia pia vipaumbele vya serikali kuhakikisha kwamba basi mpango wetu unashabihiana na vipaumbele vya serikali. Kwa hiyo sekta ya utalii ni sekta muhimu sana, na tukaona basi tutumie pia fursa hii kushiriki na kuja kuwaelezea basi Watanzania, Wazanzibari fursa mbalimbali ambazo sisi kama TCB Bank tunazitoa. Lakini kingine pia uwepo wetu hapa kama mnavyojua Tanzania kwamba Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ni moja wa wamiliki wa TCB Bank. Kwa hiyo pia ni kuja na kuonyesha fursa mbalimbali ambazo sisi kama bank tumekuwa tukishirikiana na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kusupport mipango ya serikali na kukuza sekta ya uchumi wa bluu, ambapo tunagusa utalii, tunagusa uvuvi, lakini pia tunagusa na kilimo. Lakini pia tunatumia fursa hii kuelezea Watanzania kwa ujumla makubaliano ambayo tumeingia na wenzetu wa ZEA, ambapo TCB Bank itakuwa inatoa mikopo kwa makundi maalum huku Zanzibar, ambapo mikopo hiyo itakuwa inawagusa wakina mama, vijana na walemavu. Na basi nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunachangia basi na kuisupport serikali katika kufikia lengo lake la kuwa na maendeleo endelevu ambapo hatumwachi mtu yoyote nyuma. Na mpaka sasa makubaliano haya tumeingia na wenzetu wa ZEA ambao ni taasisi ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ni kwanza kwa kugusa makundi 70 ambayo tunaamini kabisa itaenda kuchangia ukuaji wa uchumi hapa Zanzibar. Sisi TCB kwa kweli tunajisikia faraja mpaka katikati ya mwaka huu tumeshatoa takriban bilioni 151 kati ya bilioni 300 ambazo tumezitenga kwa ajili ya kusapoti hizi biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo niwakaribishe sana Watanzania ambao wamepata fursa ya kuja hapa, basi kuja na kuona fursa mbalimbali ambazo tumewaandalia, na kwa kufanya hivi basi tutasupport na tutakuwa pamoja na serikali katika kusogeza huduma za kifedha kwa Watanzania wengi zaidi, lakini pia na kuformalize uchumi wetu ambao manake inamaanisha kwamba kupanua wigo wa mapato ya serikali na kitu ambacho moja kwa moja basi haya mapato yataenda kuchangia maendeleo ya wananchi wetu. Karibuni sana Watanzania, karibuni hapa Kizimkazi. Kwa kweli mimi nimefika nakiri kabisa Kizimkazi imeitika. Karibuni sana.
Kizimkazi imeitika.